Hili neno na imani, jua ya kwamba Mungu mahali alipo na ni lazima utamwona. Kesho utashangaza wandugu, kesho utashangaza marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema nini? Maandiko yananiambia kwamba wakabomoa. Hawakushinda wanauliza nyumba ni nani? Wakabomoa. Walipobomoa wakaona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona Yesu. Ninakumbuka wakati Zakayo alipomuona Yesu, Yesu alimwambia nini? Nitakutembelea. Siku ya leo Zakayo, shuka, nitakutembelea. Hata nikwambie, wakati mambo yanaposhindikana, ni lazima utafute kumuona Yesu. Wakati unapomuona Yesu, Yesu atakutembelea. Na atakapokutembelea katika magonjwa yako, utaona uponyaji. Atakapokutembelea katika kazi yako, utapanda kiuchumi. Hata nikwambie, hao watu walitoboa na wakamuona Yesu. Walipomuona Yesu, wakasema hapa hakuna kingine tutafanya. Walikamata tu mgonjwa wao na kitanda chake wakamwangushia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kumwangushia ndani, hata maumivu ya namna gani, lakini ashakuwa mbele ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje maumivu ya namna gani, alishakuwa mbele ya uponyaji. Na Yesu alipoona akashangaa sana, akasema ni imani gani ya watu? Ninataka nikwambie siku ya leo, nguvu ya imani, kitu ambacho kinaweza kukusaidia katika safari ulio nayo, katika maisha unayopitia, maisha ya jangwa, maisha isiyokuwa, maisha ambayo ni ya ila, unafikia wakati unajilaumu, usikate tamaa, usivunjike moyo, usirudi nyuma, usiseme ya kwamba sababu ninakutanana na watu acha nijiachie hapo. Wanaweza kukusema leo na ukaendelea, na kesho wakakuwa wa kwanza kukutangaza wewe, kusema ya kwamba kumbe fulani angekuwa jinsi yako leo, kumbe fulani naye angeendelea hapa. Ninataka niambie mtu mmoja, usivunjike moyo, ingawaje watu wa namna gani unaokutana nao katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika mbele ya Yesu, Yesu alisema nini? Yesu akasema ya kwamba dhambi zako zimesamehewa. Wafarisayo walio karibu ya Yesu wakaanza kunung'unika. Hata nikwambie, bidii yako na maamuzi yako ndiyo itakupatia kile ambacho unachokihitaji katika maisha yako. Hata kutegemea watu, hata kutegemea mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuchoka, lakini Mungu hawezi kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutegemea watu kuna changamoto nyingi sana, lakini usipotegemea watu kuna kile ambacho Mungu atafanya katika maisha yako. Unajua kuna watu ambao wanakaa karibu ya Yesu lakini si wa Yesu, ni Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Mafarisayo wanaweza kukufungia mlango. Mafarisayo wanaweza kukuteta. Mafarisayo wanaweza kukusengenya. Mafarisayo wanaweza kukufanya wewe ukarudie nyuma. Lakini nataka kuambia kile ulichokianzisha kama hujakifikisha kwa Baba, usirudie nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukifikishe kwa Mungu na Mungu atatenda. Acha nikwambie, wale ambao waliowafungia mlango wasiingie, wale ambao waliowaziwia wasiingie, wakati walipotimiza maamuzi na kile ambacho walichokiamua, wakapanda juu na wakatoboa, wakakutana na Yesu, na Yesu akawapatia kile ambacho walikuwa wanahitaji sawasawa na imani yao. Wao ndio walikuwa wa kwanza kuwafungulia mlango, sababu mlango wa Biblia inasema mlango ulikuwa unafungwa, lakini Mungu Yesu akasema ya kwamba umesamehewa dhambi zako, kamata kitanda chako na ufanye nini? Wewe imagine, angeenda na mlango unafungwa, angeenda na watu wako kwenye mlango. Sasa wale ambao walikuwa kwenye mlango, wale waliowafungia mlango ndio wale ambao waliwafungulia. Hata nikwambie, mtu ambaye yuko na kuteta, mtu ambaye yuko na kusengenya, mtu ambaye yuko sema wote endelea, ndio atakuwa wa kwanza kutangaza victory yako, ndio atakuwa wa kwanza kutangaza uponyaji wako, ndio atakuwa wa kwanza kukutangaza na kuanza kujisemesha, kumbe naye alikuwa na Mungu, kumbe naye Mungu angemsaidiaka, kumbe naye Mungu angemlogotaka chini. Imagine kwanza mahali ambapo ulikuwa miaka 5 ama 10 iliyopita, ulikuwa wae. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuonyesha foto yangu ilikuwa mbaya sana. Sinaona niko hivi. Kwa mbaya sana. Lakini ninashukuru Mungu sababu kila siku Mungu anakuwa na restore.
Mungu anakuwaga anatengeneza. Mungu anakuwaga anatengeneza. Ninataka nikwambie jinsi watu wanavyokuona leo sivyo jinsi Mungu anakuona kesho. Jinsi watu wanavyokukamata sivyo jinsi Mungu anavyokamata. Mungu anakuona kitu cha thamani. Mungu anakuona mtu wa thamani. Mungu anaona unasimama. Mungu anaona unaendelea. Itafuatana na imani uliyo nayo. Mungu anasema chukua kitanda chako, umesamehewa dhambi zako, ondoka. Asubuhi ya leo Mungu anataka kuambia mtu mmoja, umeinuliwa kiuchumi, umesimama mahali kwa mahali ambapo ulikuwa unakaa, umesimama tena mahali ambapo ulikuwa unakaa, umesimama tena mahali ambapo ulikuwa unalala, mahali ambapo ulikuwa unalala Mungu anakuinua tena. Acha nikwambie, ingawaje mambo ni magumu namna gani, hakuna kinachomshinda Mungu. Mungu akamwambia Ezekiel, akamwambia tabiri juu ya mifupa. Ezekiel akakuwa na ugumu sana, mpaka akauliza Mungu maswali mara pili. Niko namuuliza Baba, inawezekanaje mifupa tena kuota nyama na kuwa tena watu? Sasa Ezekiel niko naona mifupa, lakini Mungu anaona jeshi kubwa. Ezekiel niko naona mifupa, lakini Mungu anaona watu wazima. Ninataka nikwambie kwamba wewe uko unaona matatizo, wewe unaona kulala njaa, wewe unaona kuvala nguo moja sijui, wewe unaona kazi yako inakuwa down, wewe unaona vitu havitembei, lakini asubuhi ya leo Mungu iko naona kazi yako inasimama, Mungu iko naona tena unatembea, Mungu iko naona tena unapona, Mungu iko naona unakuwa tofauti na jinsi watu wanavyokuona. Simama tuombe Mungu.